Ukituona Hasani na jopo zima, Steve Kinjo na Ishtemi, jua ni wawekezaji kona, na wawekezaji kona tumekuwa tunaangalia SportPesa, michuzi ipo, achia mbali cash out, odds zimenona nona, zimefurahi, zinakungoja wewe. Mechi tunaizungumzia ni Harambee Stars Uganda Cranes, Harambee Stars Rwanda. Steve, mechi za moja kwa moja na jukwaa la SportPesa limenyoosha wawekezaji kona.
Limenyoosha. Tunazungumzia SportPesa na tunazungumzia mechi kati ya Kenya na Uganda. Hii ni mechi ya GG, watafungana. Rwanda, Kenya, GG watafungana.
Kwa nini jiji? Kwani odds ni nzuri sana.
Ukiangalia ziko juu ni 2.25 kuonyesha kwamba wako mbele. Alafu ukiangalia Kauleni, SportPesa inaangalia maisha ya Mkenya wa kawaida. SportPesa inaangalia zile odds ambazo zitasaidia Mkenya wakati wa corona. SportPesa ukiangalia mtandao wenyewe ni user friendly.
Aha.
Yaani ukifungua nafikiri kwamba sijaingia kwenye site best kama SportPesa, na ukiangalia zile odds, ukiweka GG, first half draw zote unakuta kwamba SportPesa ndio kila kitu.
Hiyo ni Kenya Uganda. Je, Kenya Rwanda baadaye?
Hiyo ni weka first half draw alafu full time GG.
First half draw, full time GG.
Full, watafungana.
Kwa hiyo ukiweka kama 1000 pale SportPesa utakuwa unaondoka na kama 12K.
Pale SportPesa unaweza toka na 13 14.
Good money ya kuweka foundation ya nyumba.
Pale walipa rent, wamuona caretaker pia mwanafunzi aende shule jamani.
Sasa hizo unaweza pita kituo cha polisi ukawasalimu afisa wa polisi.
Waambie nifuate.
Caretaker unaweza mpa namba zako zote.
Mnaheshimiana, lakini kusema ukweli SportPesa nafikiri wanajali maslahi ya mahustlers.
Kinjo, unaonaje Kenya Uganda, Kenya Rwanda, jukwaa la SportPesa?
Wajua ukifuatilia moja kwa moja, nilifungua SportPesa nikaangalia katikati hivi, yani sare inakulisha vizuri sana.
Na kuna rangi ya buluu kama hii yako hii.
Yani moja kwa moja, yani naangalia moja kwa moja pa sare. Hiyo odds jamani, nikiweka 1000 niko sawa, yani nimetulia.
Mechi zote mbili ni draw.
Mechi zote mbili ni sare. Alafu wewe tulia.
90 minutes.
90 minutes wewe tulia, ingia SportPesa piga draw, alafu wewe tulia.
That is a risky. 1000 bob mechi zote draw ni pesa nzuri.
Oh, 80 bana, pesa nzuri hiyo. Cheza.
Roji, wewe nao umejiunga na SportPesa leo.
Hey.
Nimekuwa shabiki wa SportPesa tangu zile enzi. Ukumbuki nilienda Everton mimi?
Oh, walikupeleka?
SportPesa baba yao.
I remember.
SportPesa baba yao.
Mulienda.
Nakuambia saizi ni early Christmas. Ukiangalia mechi ya Uganda ya Kenya, first half ni draw. Hapa Rwanda na Kenya first half draw. Alafu kule maybe Waganda kidogo wanaweza kulemea. Kwa hivyo mi naenda na 0.5 kwa Uganda.
First half draw, first half draw mechi zote, lakini huko Uganda washinde.
First half draw, alafu watashinda. Alafu itakuwa ni 1-0 ya Uganda.
1-0. Kwa hiyo jukwaa la SportPesa wawekezaji kona, unachukua tu mechi mbili, Kenya Uganda, Kenya Rwanda. Acha mambo mengi, wengi wametoa zao. Pia mimi nakubaliana nao, Uganda itaifunga Kenya, alafu Kenya itaifunga Rwanda. Cheza hivyo kiSportPesa, ushindane na mimi, maana SportPesa ndio funga.